Jamaa, siku imefika, siku imeyoma, cheleo cheleo utakuta mwana si wako.
Zaidi ya wachezaji 25 kutoka timu ya Fetue hapa jijini Mombasa wanatarajiwa kusafiri kuelekea Dubai kucheza mechi za kirafiki na baadhi ya timu kutoka katika taifa hilo. Wachezaji hao wanatarajiwa kusafiri siku ya Jumanne tarehe 3 mwezi Disemba mwaka wa 2024, ambapo ziara hiyo itachukua muda wa siku 21.
Hii trip ishakamilika na shaandaa kule, timu tutacheza mbalimbali, miji mbalimbali, na inshallah tutakwenda salama na tutarudi salama. Tutakwenda 3 weeks, 3 weeks hizo ni 21 days. Hiyo 100,000 ya tikiti ya kwenda na kurudi na visa na kula na kulala. Na kuna mambo ya transport. Kwa hivyo jamaa, mimi nishajitolea hayo yote. Sasa kazi ni kwenu jamaa, nawakaribisha. Ona twenda Dubai sasa hii, kuna mpango wa kwenda Saudia, kuna mpango wa kwenda Qatar na hawa vijana tumebaki na wapa tena, mimi naongezea tena muda ya wiki moja. Sasa hivi tushafika watu 25, iko nafasi tena watu watano. Naomba jamaa mfanye haraka, ambao hajalipa alipe haraka ili ajiunge na trip ya kwenda Dubai.
Kulingana na mkufunzi wa timu hiyo ya Fetue, Said almaarufu Coach Pereira, amesema kuwa tayari wameanza mchakato wa safari hiyo, hivyo basi akisisitiza kuwa lengo la ziara hiyo ni kuonyesha talanta zao kupitia mpira wa soka na pia kupata uzoefu.
Kuna bahati yenu kule kule, nawaambia mimi tena kuna first division, second division, third division. Jamaa watu watakana, kuna mascout kule, kuna makocha wa mbali mbali jamaa. Kwa hivyo jamaa mjitokeze, muje, watakana watoto wenye talent, wenye talent jamaa.
Umuhimu wa kwenda safari hii ni ku gain experience, ila kutochaguliwa ni kupata ile experience ya kwenda mahali hujawahi kwenda.
Mafanikio, wajua wingi tunajiamini. So kama huko imeshindikana kule inshallah itakuwa ni rahisi kwetu. Wingi ni maba mdogo, wingi tunajituma na effort kwa wingi. Na kama unavyoona timu yetu Fetue FC timu kubwa, ni kujituma na support na dua kwa wingi, inshallah mengine atafunguka mbele.
Vile vile ameomba wadhamini na washikadau mbalimbali kujitokeza ili kushirikiana katika kukamilisha safari hiyo, akitaja kwamba ukosefu wa fedha kwa baadhi ya wachezaji kutawalazimu kukosa kusafiri na timu hiyo.
Naomba jamaa wafanye biashara, wanasiasa, hebu wasaidieni hawa watoto. Kuna watoto maskini wengine wanaletea 50,000, wengine wanaletea 80,000, hawana uwezo, walia wataka kwenda hii trip lakini hawana uwezo. Naomba jamaa mjitolee, at least kwa kila player mwa sponsor wawili wawili, watafika 10, watafika 15. Kwa hivyo kwa maana jambo kama hili sioni kama litawashinda. Hebu fanyeni jamaa, mimi nafanya juhudi zote hizi niliofanya, ili nataka watoto waende kabahatike kule wapate riziki zao. Sasa ikiwa nyinyi jamaa mwanivunja moyo namna hii, hamwezi kutia mkono wenu mkanisaidia, basi tutasaidiana wapi jamaa? Hawa watoto watakusaidiwa jamaa, kuliko kuacha mipira afu baadaye kurudi mabarazani, itakuwa shida, itakuwa mambo kutumia uraibu jamaa na kushika mapanga. Kwa hivyo naomba jamaa, atakayesaidia jamaa asaidie, iko nafasi. Kuna watu wataka kwenda, watoto wazuri wazuri sana, wana talent, mimi nawajua, wataka mtu tu sponsor kutoka kwenu nyinyi.
Nikiripotia runinga Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Joseph Lewa.